Shalom, shalom, shalom. Shalom, mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Natumaini haujambo. Nami namshukuru Mungu naendelea vizuri. Kipindi hewani Neno na Lydia Kashimba, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatatu, Jumatano na siku ya Ijumaa. Tunaendelea kuomba utuombee, endelea kuombea CVC TV, endelea kuniombea, endelea kuombea timu nzima ambayo inawezesha kipindi hiki kuwa hewani. Mungu aendelee kututia nguvu na kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Amen. Leo tunaenda kuzungumzia ushindi dhidi ya adui. Ushindi dhidi ya adui. Ndivyo tutaenda kuongea kidogo tu kuhusiana na neno hili. Bwana asifiwe. Basi hebu tufike mbele za Mungu tuombe kabla tujaendelea na neno. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya saa hii tena ambayo umeitupatia watoto wako tuzungumze habari za ufalme wako. Tunakushukuru kwa kuwa utaenda kunena nasi ukinitumia kama chombo tu, lakini ni wewe Mungu mwenyewe ukapata kwenda kunitumia kwa namna ya kipekee na ya tofauti, nikapate kuleta ujumbe wa neno lako na watu wakabarikiwe, wakaokolewe, wakakuamini wewe kuwa Yesu Kristo ndiye uliyenituma. Sante kwa kuwa utakuwa nasi kwa jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Basi kama nilivyokwisha kutangulia kusema, somo hewani, ushindi dhidi ya nini? Dhidi ya adui. Adui yetu mkubwa ni shetani. Ndivyo neno la Mungu linatuambia, na ndio maana tukaambiwa tumpinge naye atatukimbia. Huyo ndiye adui yetu mkubwa. Lakini shetani hatendi kazi peke yake. Shetani anatenda kazi na mawakala wake, watu wake, watumishi wake. Ile theluthi aliyotupwa nayo hapa duniani, ile ndiyo tunayopambana nayo. Ile theluthi inatumia pia watu wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo hiyo ndio tunapambana nayo usiku na mchana, na tumshukuru Mungu asiyetutoa kuwa mawindo ya huyo adui yetu shetani. Mungu ametupa ushindi dhidi ya adui yetu mkubwa shetani. Tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya maandiko mengi. Nimefuatilia katika itifaki ya Biblia na nikakuta neno adui liko zaidi ya mara 225 katika Biblia. Kwa hiyo tumepewa kila aina ya mbinu za kumjua. Tusiache kuzijua hila zake, namna gani ya kupambana naye na kushindana naye. Tutumie neno kwa ajili ya kupambana naye huyu adui shetani. Lakini huyu shetani akitumia watu mbalimbali, na neno linasema hivi katika ile Mathayo 10, Mathayo sura ya 10 tunapata adui huyu ni nani? Mathayo 10:36 anasema adui za mtu ni wale watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Kumbe shetani haendi mbali. Shetani anaweza kutujia kwa njia ya watu tunaoishi nao, wakafanyika kuwa maadui zetu, wakatusaliti. Kumbuka hata aliyemsaliti Bwana Yesu, Yuda Iskariote, alikuwa ni mwanafunzi wake, alikuwa ni mtu wa jirani yake sana, mtu aliyeweza kula naye, kunywa naye. Huyo ndiye aliyemsaliti Bwana Yesu. Sembuse na wewe. Kwa hiyo kumbe wale watu walio karibu na sisi wanaweza wakatumika, wakatumiwa na adui shetani, wakatenda uovu katikati ya maisha yetu, wakatenda mabaya, wakatutendea ubaya, wakatuingiza katika shida mbalimbali, tukajikuta tunapata matatizo kupitia wao. Ashukuriwe Mungu ambaye ametupa nguvu ya kushindana na huyu adui shetani na kuwajua wale wanaotumika na shetani kama adui zetu. Zaburi ya 55 inasema yule rafiki wa karibu hakujua kwamba rafiki wa karibu kumbe ndio anaweza akageuka kuwa adui mkubwa. Sijui adui yako mkubwa ni nani. Yawezekana ni rafiki yako wa karibu, yawezekana ni ndugu yako tumbo moja, yawezekana ni baba yako, mama yako, ndugu yako, jamaa yako. Mtu yeyote anaweza kutumika na adui yeyote.
Uwe macho, uwe mwangalifu. Nimesoma eneo lingine nasema mchawi asiyekujua hawezi kukuroga. Kumbe wale wanaotufahamu vizuri, wanaojua maisha yetu ya kila siku, hao ndio kuwaogopa, hao ndio kukaa nao vizuri, kwa sababu hao ndio huwa wanatumika zaidi na adui shetani. Jitahidi siku ya leo usije ukawa mmojawapo wa kutumiwa na adui shetani na wewe ukajikuta kuwa adui wa mtu mwingine. Ni neema ya Mungu tu ikutoe katika hilo eneo. Haleluya. Tuendelee kusoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 68. Kumbe hata Mungu mwenyewe ana maadui. Haya, 68 mstari wa kwanza anasema hivi: Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao huukimbia uso wake. Nao wale wote wanaomchukia Mungu, wale wote walio kinyume na Mungu, hao ndio adui za Mungu, ni adui zetu pia, wale tuliomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima kuwa macho na hawa wote wanaomchukia Mungu, kwa sababu kama wanamchukia Mungu, hawatendi yaliyo mapenzi ya Mungu, watawezaje kutenda yaliyo haki? Watawezaje kutenda yaliyo mema? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waangalifu kati ya adui zetu. Tazama Kumbukumbu la Torati nasemaje? Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi: Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Kwa hiyo hawajakatazwa hao adui kutokuwepo katika ulimwengu, hawajakatazwa kutokuwepo katikati ya maisha yetu, katikati ya jamii yetu. Hawa maadui wameruhusiwa wawepo kwa njia moja au nyingine, ndio wanaotupeleka, wanatupandisha kwenye imani zetu, wanafanya imani zetu kukomaa, kupanda, kwa sababu lazima upitie misukosuko ndipo mtafute Mungu, ndipo upandishwe nafasi nyingine, utukufu hadi utukufu. Lakini ukikaa tu bila adui, ukikaa tu hivi umerelax pasipo shida zozote, utamsahau Mungu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kusahau. Kwa hiyo lazima haya yote yanatukia ili tu tumkumbuke Mungu, ili tu tukae vizuri mbele za Mungu, akajidhihirisha katikati yetu na kuonyesha ukuu wake. Na ndio maana tumeona hapa Kumbukumbu ile ya Torati sura 28, tumeona huko mwanzo, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana. Kwa hiyo kumbe Mungu atapambana na wale adui zetu kama tutaisikiliza sauti ya Mungu, kama tutatii yale ambayo Mungu anahitaji tutii, ndipo Mungu atageuza adui zetu wapigwe mbele zetu, watawanyike kwa njia saba mbele zetu. Anasema kwa macho yetu tutatazama malipo yao, tutaona namna gani wanavyopigwa mbele zetu. Kumbukumbu 6:19, neno la Mungu linasema hivi, ya kuwa atawasukumia nje adui zako wote mbele yako, kama alivyosema Bwana, anawasukumia nje. Kwa hiyo kumbe atawasukuma adui zetu, wale wote wanaotafuta kutuangamiza wakitumiwa na adui shetani, watasukumiwa mbali. Lakini tu kama tutatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, kama tutakaa katika Kristo Yesu, ndipo tutakapopata ushindi dhidi ya adui zetu. Hata Kumbukumbu pia 20 inasema tusiwaogope adui zetu. Kumbe hatutakiwi kuwaogopa, tunatakiwa kuwajua walivyo, tunatakiwa kujua nguvu zao, tusiwapuzie, kwa sababu lazima tujue nguvu walizo nazo ni kiasi gani, ili tuweze na sisi kupeleka mashambulizi yale yanayostahili katikati yao. Lakini usipomjua adui yako ukamuogopa, atapata kiburi, atapata sifa, atakupiga, atahakikisha anakutandika ipasavyo. Kuwa macho, mteule wa Mungu, kuwa macho, mwana wa Mungu, ujue hila, ujue mipango yao, ujue namna gani ya kupambana. Sisi tumepewa kushinda na zaidi ya kushinda kupitia jina la Yesu Kristo. Tumepewa kwa sababu tumeambiwa Vita vyetu sisi, Efeso 6:12 nasema hivi, vita vyetu sisi juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kumbe tunayepambana, tunapambana na adui yetu shetani. Tukipambana naye kiroho, tukipambana naye katika hali ya kiroho, tunapiga mpaka wale anaowatumia. Na ndio maana akasema wakuu wa giza, anatumia wakuu wa giza kutusumbua, wachawi, mizimu, nini, vyote tunapiga, tunapambana nao sasa katika roho. Kwa hiyo tuendelee kumsihi Mungu atupe nguvu ya kushinda vita dhidi ya adui zetu na kuwashinda adui zetu. Amen. Zaburi ya 3 inasemaje? Mstari wa 7, umewapiga taya adui zangu wote. Bwana huwa anafanya vile ambavyo tunamuomba. Tukimuomba ushindi dhidi ya adui zetu, huwa anafanya papo kwa hapo, anapiga taya. Huyu mwandishi wa Zaburi aliona kwa macho yake jinsi Mungu alivyompigania, namna gani alivyomshindia, akapiga taya adui zake akiangalia kwa macho wakitawanywa kwa njia 7. Zaburi pia ya 6:10 nikwambia, naweza nikakuonyesha mistari ambayo imeelezea adui zaidi ya 220 na ngapi? 25. Kwa hiyo ni mistari mingi sana imezungumzia kuhusiana na adui. 6:10 nasema Zaburi, adui zangu wote wataaibika na kufadhaika na kurudi nyuma kwa ghafla, na wataaibika siku zote. Aibu, fedhea huwa inarudishwa kwa adui zetu. Shetani pale anapoona kwamba amekushindwa, ametumia watu wake, ameshindwa, huwa huyo kimya kimya huyo anasepa. Kwa hiyo ni lazima kumjua, ni lazima kupambana naye kwa njia ya roho, lakini kupambana naye na kimwili pia kujua, kwa sababu imetualert kwamba kule adui za mtu ni nani? Wale watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Kwa hiyo wale watu wa nyumbani mwake ni wale walio too close na wewe. Hao tumeambiwa tuangalie, tujihadhari nao. Lakini pia Zaburi ya 18 mstari wa 3 pia tunaona namna gani neno linasema hivyo, nitaokoka mbele ya adui zangu. Yaani hapa anaonyesha mwandishi namna gani alivyoshindaniwa vita dhidi ya adui zake wengi ambao walipambana naye, lakini Mungu alimshindia akawapiga wote, akawaangamiza wote, wakawa mbali naye, wakatawanywa kwa njia 7. Na ndipo Luka 6:27 mpaka 28. Kumbe tumeambiwa pia tuwapende adui zetu, Tuwatendee mema adui zetu, mbali na kwamba wanatufanyia mambo mabaya, mambo makubwa ya kutuchafua, ya kutuumiza, ya kutufanya tupate maumivu katikati ya mioyo yetu, lakini tumeambiwa neno la Mungu limetuasa tuwapende, tuwaombee, tuwatendee mema. Anasema adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Ni ngumu, nakwambia ni ngumu sana, lakini neno la Mungu linatuambia tunayaweza haya yote katika nani? Yesu Kristo mwenyewe atutiaye nguvu. Kwa akili za kibinadamu hatuwezi, lakini tunayaweza yote katika Yesu Kristo ambaye anatutia nguvu katikati ya maisha yetu. Mpendwa wangu, natumaini umeelewa vizuri somo la leo, ushindi dhidi ya adui, adui yetu mkubwa akiwa shetani akiwatumia wanadamu. Mungu akubariki sana na kukusaidia, na apambane leo kwa namna ya kipekee, apambane dhidi ya adui zako wote waliokuinukia kwa njia moja au nyingine. Wameleta maneno mbalimbali ufukuzwe kazi, wamekuchonganisha na familia yako, wameingia katika biashara yako, wamefanya mambo mengi. Adui wengi wamefanya vitu vingi sana vya kuumiza kwenye mioyo yetu, lakini leo ni maombi yangu kwa Bwana Yesu akapate kwenda kukusaidia ukashinde, wakatawanywa kwa njia 7 na usiwaone tena.
Ndio maana hata kwenye Kumbukumbu kule sehemu nyingine akasema, hao unaoona leo utawaona tena. Mungu akawatokomeze wale wote waliosababisha mabaya katikati ya maisha yako na ukapata maumivu ya moyo wako. Mungu akakugange na kukusaidia na kutetea tena, ukaendelee kusonga mbele. Mungu akubariki, uwe nami siku nyingine. Kwa heri.